Chagamoto ya sheria ya Jumapili. Katika pambano ambalo litaendelezwa katika siku za mwisho, nguvu zote za uovu zilizoasi kutoka kwenye utii wa sheria ya Yehova zitaungana pamoja katika kuleta upinzani dhidi ya watu wa Mungu. Katika vita hivi, swala kuhusu Sabato ya amri ya nne litakuwa swala kuu la ushindani. Kwa maana katika amri ya Sabato, mtoaji mkuu wa sheria amejieleza mwenyewe kama muumbaji wa mbingu na dunia. Vuguvugu la Jumapili kwa sasa linaendeshwa gizani, kinyemela nyemela. Viongozi wanauficha ukweli halisi kuhusu jambo lenyewe hasa, na wengi wanaojiunga katika mwamko huu wao wenyewe hawatambui ni wapi msukumo huu wa kichini chini unapoelekea. Wanatenda kazi gizani. Hawaoni kuwa wao kama serikali ya Kiprotestanti wanazitupilia mbali kanuni ambazo zimewafanya kuwa taifa huru linalojitegemea. Na kwa kutunga sheria batili hutia ndani ya katiba kanuni ambazo zitaeneza uongo na udanganyifu wa kipapa, wakijitumbukiza katika ukatili wa kutisha wa Kirumi kama ulivyofanyika wakati wa zama za giza. Wako wengi waliokaa kivivu ambao kwa usemi mwingine ni kwamba wamelala. Wanasema kama unabii umekwisha tabiri kutakuwa na urasimishwaji wa utungaji wa sheria ya Jumapili, basi sheria hiyo lazima itatungwa. Na wanapofika hitimisho hili, hukaa na kutulia wakilitazamia tukio hili, huku wakijifariji wao wenyewe na wazo kwamba Mungu atawalinda watu wake katika siku ya taabu. Lakini Mungu hatatuokoa kama hatufanyi juhudi kutenda kazi aliyoiweka chini ya uwezo wetu kuitekeleza. Kama walinzi waaminifu, tunapaswa kutoa onyo tunapoona upanga unakuja, ili kwamba wanaume na wanawake kama wakijulishwa ukweli wasingeendelea katika mwenendo wa kutojali. Pingeni sheria ya Jumapili kwa kalamu na kwa kura. Hatuwezi kufanya kazi ili kuwapendeza watu ambao watatumia mvuto wao kuzuia uhuru wa kidini na kuweka katika utendaji wao sheria za ugandamizaji ili kuongoza au kuwashurutisha wanadamu wenzao kushika Jumapili kama Sabato. Jumapili iliyo siku ya kwanza ya juma siyo siku inayostahili kuheshimiwa. Ni Sabato ya uongo, na washirika wa familia ya Bwana hawawezi kushirikiana na watu ambao wanaiinua siku hii na kuvunja sheria ya Mungu kwa kuikanyanga Sabato yake. Watu wa Mungu hawapasi kuwapigia kura ili kuwaweka madarakani watu kama hao, kwa maana wakati wafanyapo hivi watakuwa washirika pamoja nao wa dhambi wazifanyazo wawapo madarakani. Waprotestanti watatumia uwezo wao wote wa ushawishi na nguvu zao zote kuunga mkono upande wa upapa. Kwa tendo la kupitisha sheria bungeni inayolazimisha watu kushika Sabato ya uongo, wataihuisha na kuipa nguvu imani potovu ya Rumi, wakifufua ukatili na uonevu wake na ugandamizaji wa dhamiri. Bado kitambo kidogo tu sheria ya Jumapili zitapitishwa. Kadi tunavyokaribia kipeo cha mgogoro wa mwisho, ni wakati mzuri na muhimu sana kwamba pawepo na mapatano na umoja miongoni mwa watendakazi wa Bwana. Ulimwengu unajawa na tufani na vita na kuhitilafiana, lakini watakapokuwa chini ya kiongozi mmoja, nguvu za upapa, watu wataungana pamoja kumpinga Mungu kwa njia ya kuwapinga mashahidi wake. Muungano huu utakuwa umeimarishwa na uasi mkuu. Sheria zilazimishazo uadhimishaji wa Jumapili kama Sabato zitasababisha ukiukaji wa katiba kitaifa ili kutenda kinyume na kanuni za jamhuri ambayo serikali ilikuwa imejengwa juu yake. Dini ya upapa itapokelewa na kukubaliwa na watu, na sheria ya Mungu itatunguliwa na kuondolewa. Wakati serikali itakapotumia nguvu zake za dola kulazimisha amri hizo na kutegemeza desturi na maagizo ya kanisa, Ndipo Amerika ya Kiprotestanti itakuwa imefanya sanamu kwa upapa na kufuatiwa na uasi wa kitaifa ambao utaishia tu katika kuangamia kwa taifa. Kwa kadri Amerika